Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kufanya vizuri. Ule ni mpira. Wachezaji wetu walifika mahali nao pia walichoka, ni binadamu. Kwa kikubwa sisi ni pointi 3. Aina ya mchezo tuliocheza tuwaachie wenyewe wachezaji, sababu Simba huwa haichezi vile. Mtu alikula 7 hapa, watu walikula 4 hapa, watu wamekula magoli mengi. Kwa nini leo tunapata ushindi huu tunataka tuibeze timu yetu? Mimi sioni sababu yoyote.
Mechi ya kwanza kwa kocha Robertinho, lakini inalawama pia baada ya Clatous Chota Chama kutoka. Hii vipi?
Kwanza labda tu niseme kitu kimoja. Tumemsajili kocha ambaye ameondoka na baadhi ya wachezaji kwenda nao Dubai. Anafahamu mifumo ya wachezaji ambao walikuwa nao huko Dubai. Alafu Chama ni mchezaji naye pia ni binadamu. Kuna wakati kocha anaona hii mechi ya leo Chama haimfit, kwa nini asimbadilishe? Nini maana ya kikosi kipana? Ni kweli Chama mchezaji wetu mzuri, lakini maana ya kikosi kipana, kila mchezaji ana nafasi kuichezea Simba. Ndio maana ametolewa Chama na bado matokeo pia yakapatikana. Mapungufu ni sehemu ya maisha, mapungufu ni sehemu ya mpira, haina sababu ya kumbeza kocha wetu. Wana Simba, tujaribu kuwavumilia makocha wetu ili wachezaji wetu waishi kwenye mifumo ya mwalimu wetu. Tunataka tufike mbali, kwani tusimvumilie mwalimu? Hii ndio mechi yake ya kwanza. Ukiacha hizo mechi za kirafiki ambazo sisi hatuzihesabii. Tunahesabu mechi yetu ya kwanza kwenye ligi ya NBC. Na bado pia amefanya vizuri. Kumbadilisha Chama sio sababu ya sisi mashabiki kutaka kuongea na kuona kocha wetu afai. Sio kweli. Robertinho ni kocha ambaye anafaa na anatupeleka sisi wana Simba kwenye nchi ya ahadi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na naona umevaa fulana ambayo imeandikwa chagua Asha Baraka.
Yes.
Nafasi ya ujumbe.
Tena uangalie vizuri.
Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mkuu wa klabu.
Kwanza nilipenda niwasihi wanachama na wapenzi wa Simba. Tunajenga nyumba hii moja. Haina sababu ya kugombania fito. Asha Baraka ni mgombea ambaye anagombea nafasi ya ujumbe kwa sehemu ya wanawake. Mafanikio yake tumeyaona. Tumesimama naye kwenye Simba Queens. Leo mafanikio ya Simba Queens usipomtaja Asha Baraka unakuwa unamkosea. Kwa nini tusiende na Asha Baraka? Si mnadi, simpendelei, lakini nataka niwaambie wana Simba, chagueni kiongozi ambaye atakwenda kwa mafanikio timu yetu ya wanawake, na ndio maana mimi ninakwenda na Asha Baraka. Yes.
Asha Baraka, mna imani naye wana Simba kama anaweza kuwafikisha katika sehemu ya hadi ambayo wana Simba wengi wanaipenda, wanaitaka?
Asha Baraka tuna imani naye 100%. Ametupeleka Simba Queens CECAFA, ameipeleka Simba Queens nanili klabu bingwa ya wanawake Afrika, na bado pia hatukufanya vibaya. Kwa hiyo tuna imani na Asha Baraka, hatuna wasiwasi naye. Ninachoomba tu wa ndugu wagombea na ambao wanagombea nafasi zote zile za uongozi, haina sababu ya kumchafua mgombea mwenzako. Pambana na sera zako, eleza sera zako, tuambie utaifanyia nini Simba. Asha Baraka mafanikio yake yameshaonekana, amekuwa ni mjumbe wa bodi kwa wanawake kwa miaka mingapi, ameifanyia Simba mangapi? Simba Queens leo tunapata mafanikio. Simba Queens sio level ya wachezaji wa Kitanzania, hapa ni basi tu. Nilishawahi kusema kwamba Simba Queens ni level ya Yanga, watu wakanikatalia, lakini mafanikio ya Simba Queens mpaka nafikia kuwa level ya Yanga, nyuma yake kuna Asha Baraka, ndio mlezi wao. Kwa kweli mimi sina la kuongea zaidi ya kusema wagombea tusichafuane, eleza sera zako tukuelewe. Sera za Asha Baraka zinajitosheleza, zinajitosheleza kwa mafanikio ya Simba Queens. Ndio maana mimi leo naweza kumvaa Asha Baraka nikapita mahali popote pale, alafu no doubt.
Bwana, shukrani sana, ni shabiki wa Simba huyo.
Asante.